Ndugu zangu wapendwa, karibuni sana kwa kutafakari juma la tatu la Kwaresma. Jumatatu sisi tutambue na tutafakari yale neno Yesu anayotufundisha katika Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 24 hadi 30. Tunapotafakari tunaona kwamba Yesu alikwenda mjini kwake huko Nazareti, lakini watu hawakumpokea. Tunaona kwamba wale hawakuwa tayari kumpokea Yesu kwa sababu alikuwa mwenyeji. Walikuwa wamemtambua Yesu, wamemzoea Yesu. Ndipo Yesu analeta mfano mzuri mbele yao kwamba yule nabii Eliya na Naamani, jinsi waliokuwa wamepokea maagizo ya Mungu katika maisha. Walipokuwa tayari kupokea maagizo ya Mungu katika maisha, tunaona kwamba wanapokea baraka. Ndipo sisi tunaona kwamba Eliya aliweza kupata uwezo wa kuishi siku zote, miaka yote bila kupata shida yoyote. Na tunaona kwamba Naamani alipokubali na alipojishusha mwenyewe kutoka cheo chake, alipokubali kwa kusikiliza neno lake la nabii, tunaona kwamba huyu anapona. Na sisi tutakapokubali kupokea maagizo ya Mungu katika maisha yetu, na sisi tutakapokubali kujishusha mwenyewe mbele ya Mungu, tunaweza kuona kwamba tunapokea baraka. Kama sisi tunaenda na akili zetu, tunaenda na uwezo wetu, na sisi tunaona kwamba hii ndio sasa sahihi, kama sisi tunakataa mipango ya Mungu katika maisha yetu, hatutaweza kupokea baraka ya Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo sisi tuwe tayari kupokea baraka ya Mungu katika maisha yetu. Mara nyingi sisi hatutaki kujishusha, tunataka kuendelea kuonekana mbele ya watu. Mungu anasema hapana, ukubali na mipango na maagizo ya Mungu katika maisha yako, utaona maisha yanaendelea vizuri na wewe unapata baraka tele. Jitafakari, je, uko tayari kupokea maagizo ya Mungu katika maisha yako? Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.